Kwanza kabisa tunaanza taarifa zetu kwa swala la masomo ambayo yamerejelewa kote nchini baada ya likizo ya Krismasi na mwaka mpya. Hata hivyo, swala ibuka ni je, serikali ina umakini wowote katika kukabili mwenendo wa wakuu wa shule za umma kuongeza karo kwa viwango vya juu kupita kiasi? Kulingana na mwenyekiti wa chama cha wakuu wa shule John Awiti, nyongeza hufanywa kugharamia mahitaji yasiyozingatiwa na serikali. Mwanahabari wetu Saida Swale na taarifa hiyo.
Kama serikali tumetoa pesa kwa kila mtoto wa shule ambaye anasoma katika shule ya upili. Serikali inatoa shilingi 13,000 kwa kila mtoto kila mwaka.
Ndilo agizo lililotolewa na Naibu Rais William Ruto kuwa kama onyo kwa walimu wakuu wote nchini katika shule za umma. Kulingana na maagizo ya Wizara ya Elimu, shule za kutwa zafaa kulipisha karo ya shilingi 9,374 huku shule za bweni zikilipisha shilingi 53,543. Aidha, shule maalum za wanafunzi walemavu zafaa kutozwa karo za shilingi 37,210. Lakini huku wanafunzi wengi wakionekana mijini katika pilkapilka za kurudi shuleni baada ya likizo ndefu ya muhula wa tatu, wazazi wangali wanalia ngoe.
Wameongeza kutoka kama 10,000 juu. Afadhali wangetuwekea at least hata kaa ni ngiri mbili juu ni kitu hatukuwa tumejipanga.
Kila kitu imepanda, school fees tunapewa structure ingine tofauti, tunapata changamoto sana.
Tungeomba kwamba kama serikali wanaweza ingilia kati, waone kwamba school fees zinapunguzwa kwa mashule.
Kwa sasa inaibuka kuwa walimu wakuu hawana mamlaka kujiamulia kupandisha karo bila ya kufuatilia maagizo ya serikali kuambatana na mpangilio uliowekwa.
In case you are charging over and above the figure that is given, then the normal procedure is supposed to be worked on. You need to discuss it with the board of management of the school. You need to share it with the parents, which of course would be about 80% of the parents' attendance. We should be there. After that, you seek authority from the Ministry of Education. Once that consent is given, is when you can charge that.
This Gazette notice was given, it gave the law. It is now a law. And this law is what we want it to be implemented. Nothing more, nothing less. Let them implement this one properly.
Haya yanajiri huku ilani ikitolewa na katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang kwa wakurugenzi wa elimu katika kaunti kutoa orodha ya shule zilizoongeza karo.
Nataka serikali ichukue hatua, iwe na streamlining ya walimu wote ambao wako kwenye shule ili wajadiliane vizuri, wasije wakagandamiza wazazi.
Wakati hiyo school fees imepunguzwa, tunaweza kusaidika kwa sababu tunaweza kuwa tukipata za unga na mtoto bado tunajua kuna kitu amepata, amerudi shule. Kwa hivyo hata kama wataongeza, hawafai kuongeza na rate kubwa hivyo.
Wazazi wako macho kujua endapo karo ya juu waliotozwa itawafaidi wanafunzi siku za usoni au ni kisa cha kuambulia patupu. Saida Swale, KTN Leo.